Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha betri ya 14SX, ni muhimu kufahamu vifaa unavyohitaji. Utahitaji screwdriver ya aina ya Phillips, betri mpya ya 14SX na nafasi safi ya kufanya kazi. Kwanza, hakikisha laptop yako imezimwa na kuondolewa kwenye chanzo cha umeme. Baada ya hapo, fanya uchunguzi wa bure wa betri ya sasa ili kuona kama kweli inahitaji kubadilishwa. Unaweza kutumia programu kama Humonitor au Battery Info View kuangalia hali ya betri yako. Baada ya kuthibitisha kuwa betri inahitaji kubadilishwa, hatua inayofuata ni kuondoa paneli ya nyuma ya laptop. Tumia screwdriver yako kufungua screws zote zinazoshikilia paneli hiyo. Hakikisha uweke screws mahali salama ili usizipoteze. Wakati wa kuondoa paneli, kuwa mwangalifu ili usiharibu viungo vya ndani. Sasa utaona betri ya zamani. Kuondoa betri hii, tafuta viungo vyote vinavyoshikilia betri mahali pake. Kawaida, kuna pini chache za kushikilia na connector wa umeme. Kwanza, ondoa connector wa umeme kwa kuusukuma kwa upole. Kisha, ondoa pini zote na hatimaye, ondoa betri ya zamani. Chukua betri mpya ya 14SX na uweke mahala pa betri ya zamani. Hakikisha inakaa vizuri na kila kiungo kinashikilia sawasawa. Baada ya hapo, unganisha connector ya umeme kwenye betri mpya. Hakikisha umefanya hivyo kwa usahihi ili laptop iweze kuipata betri hiyo. Baada ya kuunganisha betri mpya, weka paneli ya nyuma ya laptop. Hakikisha umeweka screws zote vizuri ili paneli isisogee wakati wa matumizi. Baada ya kukamilisha, unaweza kuunganishia laptop umeme na kuanza kuikimbia. Ni muhimu kukumbuka kwamba kabla ya ukarabati wowote, unaweza kutafuta huduma za kitaalamu kama kuchukua nyumbani. Hii ni huduma inayoweza kusaidia watu ambao hawana muda wa kufanya ukarabati wenyewe. Bei za huduma hizi zinaweza kutofautiana kulingana na eneo lako na kiwango cha uharibifu wa betri. Kwa kawaida, gharama ya kubadilisha betri ya 14SX inaweza kuwa kati ya shilingi 5,000 hadi 15,000 kulingana na mahitaji yako. Mwisho, baada ya kubadilisha betri, hakikisha unafanya majaribio ya laptop kwa kuangalia kama inafanya kazi vizuri. Ikiwa kuna matatizo yoyote, ni vyema kuwasiliana na mtaalamu wa huduma kwa msaada zaidi. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.